Kulikuwepo na bwana mmoja ambaye alifanya madhambi mengi sana, madhambi tofauti tofauti, lakini katika jumla ya madhambi moja ilikuwa mbaya zaidi kuliko zingine. Huyu bwana karibia na kifo chake, alipoona sasa mimi naelekea kufa, yumo katika kitanda cha mauti, akawaita watoto wake wote, na watoto wameshakuwa wakubwa, ana watoto zaidi ya 10. Akawauliza watoto wake, mimi nilikuwa ni baba aina gani kwenu nyinyi? Wale watoto wakaanza kumsifu baba yao, wakasema mashallah, baba yetu ulikuwa ni mtu mzuri kwa kweli, umetulea, umetusomesha, umetulisha, umetuvisha, umetupa mahitaji yetu, umetukuza mpaka leo tumekuwa ni watu katika ardhi hii tunaheshimika. Kwa kweli ulikuwa ni mtu mzuri. Yule baba akawaambia watoto wake, nyinyi mlikuwa hamjui kitu, kwa hivyo mimi baba yenu nawapeni wasia. Mimi naona siku zangu za kuishi duniani imeshakaribia, wakati wowote naweza nikaondoka, naweza nikafariki. Maana mimi nitakapokufa, na wahusieni wanangu, ichukueni mwili wangu huu kisha muitie moto. Ikishabakia kwamba mwili wangu imebakia kwamba ni jivu, ile jivu na mifupa iliyobakia itwangeni mpaka iwe poda, kisha mchanganye na ile jivu, alafu muigawe sehemu mbili, sehemu moja muitupe baharini na sehemu moja mungojee upepo mkali muipeperushe, ili Mwenyezi Mungu asiweze kunipata tena. Lau Mwenyezi Mungu atanishika mimi, ataniadhibu adhabu ambayo hajawahi kumwadhibu kiumbe katika dunia hii. Ndio unaona anaelezea Abdullah bin Abbas, anasema unajua huyu bwana alikuwa anafanya nini ndugu yangu katika madhambi aliyofanya? Miongoni mwa madhambi mabaya aliyofanya huyu bwana, kazi yake ilikuwa ni kuuza sanda ya maiti. Wakati mtu anapofariki, anapokwenda kuzikwa, yeye anajifanya pia anakwenda kuzika, kumbe anakwenda kuangalia huyu bwana amezikwa wapi. Usiku wa manane anarudi kwenye giza, anafukua ile kaburi, anamtoa ule maiti, anamvua sanda lake, anamzika akiwa uchi. Hii sanda anakwenda kuifua, anaipiga pasi, anaipeleka sokoni, anakwenda kuuza, riski anapeleka nyumbani. Wewe ni miongoni mwa watoto wa mzee na mtoto na mzee ametoa wasia huu, utafanya nini ndugu yangu? Utatekeleza wasia wa mzee? Wasia kama huu, wanasema wanazuoni, hauwezi kuitekeleza hata kama mmemkubalia baba yenu. Labda wakati yuko katika uchungu wa mauti mkamkubalia, kwa sababu mkimkatalia atazidi kupata tabu. Hata kama mmemkubalia hamuwezi kuitekeleza, kwa sababu adhaba ya moto hakuna aliyekuwa na haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema la yu'adhab bin-nar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto ila Mola wa moto. Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye ana haki ya kuadhibu kwa moto. Ndio wewe unaona unapoona mwizi ameshikwa hapa nje, anapigwa kipigo cha mbwa, alafu anawekewa tairi, inaletwa petroli na mwagwa juu yake, anageuzwa na kuwa makaa. Manake kwa sababu ya kuiba kipochi cha mtu, ameiba simu ya mtu, ameiba mali ya mtu. Wewe kama Muislamu hufai kujihusisha katika sehemu kama leo. Kuna baadhi ya Waislamu wanajihusisha ovyo ovyo tu, na saa nyingine sio huyu alomuibia, hata ikiwa ni huyu. Wewe una haki ndugu yangu, wewe ulikuwa unatakana uende ukamtetee huyu bwana apelekwe polisi, kwa sababu kuna sheria ya nchi, lakini wewe ndio unakwenda kuongeza chumvi na sukari pale. Ua kabisa, choma kabisa. Ndugu yangu, maisha ya huyu mwizi ni ghali kuliko ile kitu alichoiba. Simu haiwezi kulinganishwa na maisha yake. Huyu bwana kulingana na sheria ya Kiislamu alikuwa anatakana akatwe mikono. Sheria ya Kiislamu hamna, sasa hivi hakuna. Tumpeleke police station.